Ulivyokuja.
Kama ulivyokuja.
Leo ni siku ya tofauti.
Leo ni siku ya tofauti.
Hakikisha unakuwa wa tofauti.
Hakikisha unakuwa tofauti.
Hakikisha unakuwa wa tofauti.
Hakikisha unakuwa tofauti.
Amen. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Wingu unaloliona hapa leo tuna kitu cha tofauti huko ndani.
Amen.
Mwambie jirani yako leo tuna kitu cha tofauti hapa ndani.
Leo tuna kitu cha tofauti.
Ili wingu sio la kawaida.
Ili wingu si la kawaida.
Ili wingu sio la kawaida.
Ili wingu si la kawaida.
Sio la kawaida.
Si la kawaida.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Leo humu ndani tuna nguzo ya Shiloh Ministry of Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo tunao mwanzo wa Shiloh Ministry of Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kipya kimekuja kuanza. Kwa hiyo hakikisha unakaa sawa sawa. Leo tunao mwanzo. Yaani ukisikia Shiloh Ministry of Tanzania kuna mwanzo. Sasa leo tunao mwanzo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mimi nina furaha, sijui wewe.
Amen.
Mimi ninayo amani sana leo. Kwa sababu ninajua kuna kitu kipya kinakwenda kuanza.
Yes.
Unajua mwanzo anapokanyaga mahali ujue kuna jambo jipya linakwenda kufanyika. Kwa hiyo ninajua uwe makini sana na kile ambacho kitakuwa kinasemwa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Kabla sijamkaribisha mwanzo, basi kuna mtu ndamkaribisha kwanza wasalimie. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tulikuwa tunateta kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mimi leo sio msemaji kama kawaida yangu, mnanifahamu, akisha kuja mgeni njoo tupone.
Kama una amani punga mkono namna hii. Kama una furaha punga mkono namna hii. Sijasikia bado. Yaani naomba hiyo ameni sio ya mwanzo, ameni sio ya Pastor Wenda, ameni ni aliye juu ambaye ni sababu ya hapa.
Amen.
Haleluya! Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonyesha kwa Yesu Kristo alikuwepo yeye mwenyewe aliyetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe aligeuka, alijifanya mwili akaja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye msingi wa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu chochote kisichokuwa na mwanzo.
Amen.
Hakuna kitu chochote kisichokuwa na shina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kuna kitu kimoja tu kinatuangushaga, sababu huwa hatujui tumetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo makanisani lakini hatujui mwanzo wetu uko wapi. Tunasoma Biblia lakini hatuitambui vizuri. Neno linasema ya kuwa mna macho lakini hamuoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa wasionifahamu, kuna asiyenifahamu hapa? Mimi leo sio mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi leo naleta salamu, nimalize kabisa pastor, si ndio? Nimalize kabisa, niachie madhabahu. Yule ambaye alimwambia Bwana niko tayari, niko tayari. Baada ya yule kuitika kuwa niko tayari, ndio leo sisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye.
Tu. Ni mtumwa tu wa Kristo. Ni wachache. Ni wachache na sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Pendo James Mdalila. Ni mchungaji kiongozi wa tawi mojawapo la pale Dodoma, Shiloh Ministry of Tanzania, Chikola.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mara nyingi huwa ni mtumwa tu. Mimi sio kitu. Mimi ni mtumwa wa Kristo. Mimi ni mtumwa wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nina furaha kuwa mbele yenu. Nawaletea salamu za upendo kutoka kwa Shiloh Ministry of Tanzania pale Dodoma. Chikola, washirika wanaosalimia sana. Nimemwacha pia mchungaji kiongozi wa Shiloh Ibiwa, mchungaji Mwene Shabani Isa, Muislamu aliyeokoka na kuamua kumtumikia Mungu.
Amen.
Tunaye pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa nilipoanza kuja nilimwambia Mungu, ninakusihi, ninapoondoka kwenda Iringa kwa mara ya kwanza, hamkujua tu niliibeba bendera ya Shiloh, lakini nilikuwa nikitamani siku moja yule mwanzilishi akanyage mahali hapa.
Amen.
Ni baraka kubwa sana.
Amen.
Ni baraka kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika muda umefika na leo limetimia. Haleluya.
Amen.
Tuna mkutano mbele yetu ambao utaanza tarehe 24 mwezi wa 9 mpaka tarehe 28, lakini kwa ratiba yetu sisi Shiloh Chikola tutaanza kuwapokea kuanzia tarehe 23. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupo watu ambaye tunajua sisi sasa ni kitu kimoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema kubwa, namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Augen Kavilwa. Ndio atakaye nguruma pale.
Amen.
Mungu akiwa amemtumia. Mungu anaenda kumtumia kuibadilisha Chikola. Mungu anaenda kumtumia kuibadilisha Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Yako mafuta ambayo yataenda kufanya jambo mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliwasiliana na baba, nikaongea naye kuhusu swala la bajeti na vitu vingine, najua ni la kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nisiongee sana. Nisiongee sana. Najua tunajua Shiloh imetokea wapi kwenye Biblia, si ndio?
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yaani sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kusimama na kumshika mama yetu mkono. Tunahitaji kusimama naye. Huduma sio kitu rahisi wapendwa. Kuanza jambo likazaa matunda, sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko chini ya mama yetu. Mama yetu ambaye alisikia sauti akaitii. Na leo hii tunaitambua Shiloh kwenye matawi manne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nachokitamani Shiloh ikazidi kuzaliwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen kama unaamini. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Atakayeenda kusimama leo mama yetu Lucy Richard Rutainurwa, ambaye ndiye mwanzilishi. Mungu ndiye mwanzilishi, lakini yeye asingemtumia Lucy, Shiloh isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu aliona upo moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii ndani yake, moyo wa kushuka. Mungu akofi mama anaposimama. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Karibu sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sana sana Mungu kunipa nafasi kuwepo mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Kila kitu kina wakati wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni mwema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Labda nianze historia yangu kidogo. Wengi wangependa kufahamu. Mimi ni mzaliwa wa Songea, lakini nimesoma mjini mjini humu. Haleluya.
Amen.
Baba yangu alikuwa anafanya kazi serikalini enzi hizo. Kwa hiyo nikatembea na baba yangu mikoa mingi. Nimesoma mikoa mingi, lakini nikaingia chuo kikuu Dar es Salaam, nikamaliza mwaka 1979, nikamaliza degree yangu ya kwanza, nikapata kazi, nikafanya kazi zamani ilikuwa inaitwa Capital Development Authority, CDA, ustawishaji makao makuu. Haleluya.
Amen.
Nikafanya pale kazi miaka mingi, karibu 10 na kitu. Baadaye nilifanya kazi nikamaliza kama meneja utumishi na utawala. Baadaye simu za mkononi zilipoingia, mimi nilikuwa wa kwanza Dodoma kushika simu ya mkononi kwa sababu nilikuwa meneja wa kwanza wa Mobitel pale Dodoma. Nikafanya kazi napo pale miaka mingi, karibu 9 hivi. Baadaye imebadilika Mobitel, Bazi, Tigo, imenikuta nikiwa manager pale. Na baadaye si niseme na vingine, nikagombea ubunge Dodoma mara mbili nafikiri kwenye chama cha upinzani. Baadaye sikufanikiwa, CCM wakanifuata. Basi nikahama nikaingia CCM, nikafanya kazi miaka 9, nikaretire. Nikaretire nikiwa na miaka 60.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wote huo nafanya hayo nilikuwa mtumishi. Niliokoka mwaka 1985. Polepole polepole kaanza Sunday school, mara hivi mara vile, mwisho nikafungua huduma.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo inaitwa Shiloh Ministries of Tanzania. Jina hili nilipenda kama miaka niseme 30 iliyopita. Nilikwenda Uingereza. Nilipofika kule, nikasema Mungu, sasa nimefika hapa Uingereza, nasali wapi? Nasali wapi? Kwa sababu huku Ulaya huku kuna makanisa, unaweza ukaingia mahali sipo. Mwanangu yuko kule, haendi hata kusali. Namuuliza nikasali wapi? Anazunguka zunguka tu. Nikasema ngoja, yuko kule miaka mingi, ana zaidi ya miaka 20 na kitu yuko kule. Alikwenda kule akaoa kule, anaishi kule. Roho wa Mungu ndani akaniambia chukua directory ya simu. Nikaanza kufungua, natafuta makanisa. Nafungua nikakutana na kanisa Shiloh. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikatafutana mtaa, nikamwambia mwanangu nipeleke hapa. Akanipeleka, kweli ni watu wa Mungu. Nikakuta ni mwanamke ndiye anaongoza lile kanisa. Walikuwa ni watu kutoka Jamaica. Kwa hiyo nikasali nao pale kwa kipindi nilichokaa kama Miezi miwili kasoro hivi nikarudi. Niliporudi kulikuwa na watu walikuwa wanaanzisha huduma. Kwa hiyo wakanikaribisha, wakanipa nafasi niwe katibu mkuu wao. Sasa kikao cha kwanza tumekaa ndani, nasikia hapana, kwa nini usianzishe huduma ya kwako? Nikasema Mungu, naanzia wapi? Anzisha huduma ya kwako. Kwa hiyo nikawasikiliza wale wanavyokwenda. Nilipotoka pale nikaingia kwenye laptop nikaanza kuandika katiba. Nikaandika katiba, ndio nikaipa jina Shiloh Ministries of Tanzania. Kwa sababu Shiloh ni mahali ambapo ukame wa uzazi uliishia pale. Mahali ambapo Hana aliyekuwa hana kizazi, tumbo limefungwa, kwa wakati na majira yake Mungu akafungua tumbo la Hana na akazaa Samueli. Haleluya.
Amen.
Pamoja alikuwepo Penina, alikuwa na watoto hawana hata majina. Lakini yule mama alipozaa mtoto wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu toka tumboni. Kwa hiyo nikasema Mungu, pataitwa Shiloh. Shiloh mahali ambapo patazaliwa vitakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana huduma hii ikaanza huko nyuma mwaka 1900 nafikiri 97, tukaanza pole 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 pole, tukajenga kanisa la kwanza kule Chikola ambako yuko mchungaji Pendo, na pale pia tulikaa kwa miaka zaidi ya 12. Tukatoka, nikasikia wito moyoni tuanze kanisa mjini, nikatafuta kiwanja nikakipata, nikanunua, tukaanzisha Shiloh Chinyoya ambako tuko mpaka leo. Lakini pia pakazaliwa kanisa lingine Ibiwa. Ibiwa iko Bahi. Pia tukapata kanisa baadaye. Mzee akakutana na baba hapa, basi tukaja mpaka huko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimekaa miaka mingi sijaja. Sio miaka mingi sijaja toka tuanze. Alipokuja baba nikamwambia safari nitakuja. Nikamwambia udhaifu wangu. Anaujua udhaifu wangu mimi kusafiri. Sijui kwa nini, ni muoga tu kwenye kusafiri. Yaani nikiwa na safari naanza kuipangia wiki nzima, ina maombi kuliko unavyofikiri. Yaani nikasema hii sasa ni roho kamili, ni ngome. Basi nimekuja kwa wakati, nikamwambia Pendo unanipeleka Iringa nasafiri. Akasema kweli mama? Nikamwambia tunaenda, na leo niko hapa.
Amen. Amen. Ngome imevunjika.
Imevunjika, na hii sio mara ya mwisho.
Amen.
Tunaanza, nimewaambia kule Shiloh mpya. Na tutaongeza makanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongea tu kwa mafumbo. Unajua wakati mwingine Mungu alimwambia Ibrahimu, ondoka Uru ya Wakaldayo uende wapi? Kanani. Uru Ibrahimu akambeba na ndugu yake Lutu wakaenda. Kaambiwa yeye uende Kanani, toka hapo. Kabeba ndugu yake, hakuambiwa hivyo, haukuwa mpango wa Mungu. Wakaondoka wakaenda. Mungu, ukisoma Biblia inasema akakaa kimya kwa huyu baba kwa miaka mingi, mpaka siku ambapo sasa Lutu na Ibrahimu walipotengana, neno la Mungu linasema Mungu akazungumza na Ibrahimu akamkumbushia ile ahadi aliyokuwa amempa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine mambo yako hayaendi, umeongozana na Lutu.
Amen.
Amen.
Wewe unafikiri umefanya jambo jema, lakini kumbe machoni pa Mungu haukuwa mpango wa Mungu uongozane na Lutu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku Lutu mnaachana, Mungu anasema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nampenda Yesu.
Amina.
Tena sasa ndio zaidi.
Amina.
Yaani tarehe 31 nafika miaka 70.
Amen.
Sasa nimebakiza nini niache kumpenda Mungu zaidi na zaidi?
Amen. Kayaba. Ikasaka.
Hata kama Mungu anisamehe, nilifanya kazi kwa ulegevu. Hiki kipindi ambacho Mungu anakwenda kuniachia, sitafanya kazi tena kwa ulegevu.
Amen. Itosha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nampenda Yesu sana.
Amina.
Kweli nampenda. Na nanyenyekea. Ile ndio nguzo yenyewe.
Amina.
Yeye ndiye matumaini yako.
Amina.
Yeye ndio maisha yako.
Amen.
He's everything. Ni kila kitu kwako. Tunajizimaga data tu. Mimi nakwambia Wakristo, wanadamu, tunajizima data. Huu ni wakati wa kuwasha data yako, ujiconnect na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yaani nasema sijui niseme nini Mungu. Nitaongea nini na watu wako? Niseme nini Mungu wangu? Pendo ni shahidi. Nimehangaika usiku, nalala naamka, nalala naamka, nalala naamka, nasema Mungu hujanipa bado ujumbe. Mungu hujanipa bado ujumbe. Naongea nini? Lakini Mungu alichokifanya. Haleluya.
Amen.
Asante. Mungu alichokifanya, alichoniambia ni kuzungumza kuhusu utakatifu.
Amina.
Utakatifu wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipopata swala la utakatifu, nikasoma, nikatafuta maandiko, nikasoma. Kwa kawaida Mungu akishanipa ujumbe huwa ninarudi tena kitandani. Nirudi kitandani nafikiri kama sio 9:30 saa 10. Huwa nalala sasa nisikie Mungu anasema nini tena hata katika ndoto. Haleluya. Nikaota ndoto ya kwanza. Yaani nimeshtuka niko yaani kwamba ni nini hiki? Ndoto ya kwanza Mungu akanionyesha tuko mahali, tuko na wamama wengine tumebeba ndoo za michanga na kuna tunalisubiri tipa lije tumimine michanga mle, halafu kulikuwa na ujenzi kwamba kuna ujenzi hapo karibu tunajenga. Lakini wakati tumekaa nikaona ng'ombe mnene wa rangi kidogo anataka kufanana na hii diary yangu, anakula pana nyasi, lakini kila alivyokuwa anakula sioni nyasi zikipungua, naona kama anatafuna nyama. Nikasema ng'ombe toka lini anakula nyama? Lakini kumbe baadaye akanyanyuka ng'ombe mwingine mweusi mdogo kuliko yule, akakurupuka pale, akakimbia, akapita sasa pale mahali tulipo, akawa ananiangalia kwa kama nisaidieni. Kumbe yule ng'ombe mkubwa hakuwa anakula manyasi, alikuwa anamla huyu ng'ombe mwenzake mdogo. Amepita pale, amekonda yule ng'ombe mweusi mpaka unaweza kuhesabu hizi mbavu, na yule bado anamkimbiza, anamnyofoa mwenzake, na yule ananiangalia kwamba nisaidieni. Nikaamka Mungu, maana yake nini ndoto hii? Baadaye niliporudi tena kulala, tukawa tena tuko wanawake fulani hivi, sikumbuki ilivyoanza, lakini kila mwanamke aliyenisogelea nilimuona kama ni mtu ana huku kote huku makovu makovu meupe kote kuzunguka mdomo. Nikasema, mna nini? Mbona mume wote katika haya maeneo hamko vizuri? Nao wananiangalia hivi, kila ninayemwangalia yuko hivi. Wengine ni kama vile wamejitahidi kusugua, kwa hiyo yamebaki makovu yamepauka kidogo, lakini wale wengine makovu yapo. Haleluya. Nikaamka tena nikasema, Mungu, hizi ndoto mbili zina maana gani? Wakati namueleza mchungaji Pendo, mstari ukaja au maandiko yakaja ya habari ya yule ng'ombe mnene na ng'ombe mwembamba. Kama mtakumbuka ile ndoto ya Nebukadreza, nafikiri aliyoota ng'ombe wanene saba wakawala ng'ombe wembamba. Lakini je, ina maana gani kwetu leo kwa kanisa? Halafu wale wanawake baadaye nikaona yale makovu yakaja kama vile naambiwa ni ukoma. Haleluya. Sasa sijui ni ukoma, wanawake midomo yetu imezidi, sijui, lakini kwamba liko tatizo. Mungu akanirudisha tena kwa Miriam. Haleluya. Aliyekamatwa na ukoma mpaka akatupwa nje kwa siku 7. Narudi kwenye somo langu la leo, utakatifu. Ninaacha hizo ndoto mikononi mwenu na mwachia na mchungaji hapa.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tufungue Biblia zetu. Tunakwenda kujifunza au kusikia neno la Mungu linalohusu utakatifu. Ni somo ambalo kimsingi bila Roho Mtakatifu kuwepo katikati yetu hatutaliona la umaana wake. Haleluya.
Amina.
Ili uweze kuelewa maandiko, ili uweze kuelewa mahubiri, ili uweze kuelewa mambo ya Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye anayetufundisha, yeye ndiye anayetufunulia mambo.
Amina.
Hata hizi ndoto yeye anazifunua.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mtakatifu. Kila kitu chake Mungu ni kitakatifu. Akikutandika amekutandika kitakatifu. Akikubariki amekubariki kitakatifu.
Amen.
Haijalishi anachukua uamuzi gani juu ya maisha ya mtu, ya watu, ya kanisa au ya nchi. Haleluya.
Amen.
Kila kitu chake ni kitakatifu. Anafanya kwa sababu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifungua Biblia ukasoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo, Roho Mtakatifu nisaidie. Mwanzo sura ile ya kwanza. Haleluya. Moja. Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Amen.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Amen. Amen.
Kila kitu Chema.
chema.
Maana yake ni kitakatifu. Everything was good.
Amen.
Kitakatifu.
Amen.
Amina.
Kwa sababu aliyeumba ni mtakatifu.
Amen.
Hawezi kuumba kitu ambacho sicho kitakatifu.
Amen. Amen.
Hata Lucifer ambaye Aliumbwa mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni yeye mwenyewe tu akaingiza kitu ambacho sio kitakatifu, akabadilishwa na jina, maana Mungu hakutaka kumwacha na jina la Lucifer.
Amen. Amen.
Lucifer ni mwanga.
Amen.
Lucifer ni nuru.
Amen.
Akasema sasa utaitwa Shetani.
Amen.
Mungu anabadilisha majina ya watu kuwa mazuri mazuri zaidi. Peke yake alibadilishwa jina likawa baya, Shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu, anatutaka sisi sote tuwe watakatifu.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua, kama vile alivyokuchagua, kama vile alivyonichagua. Haleluya.
Amen.
Anasema katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amen.
Hauko hapa, siko hapa kwa bahati mbaya.
Amen.
Mungu alikujua hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo.
Amen.
Akakuchagulia na tumbo na viuno utakavyotoka uingie humo uje duniani, ili machoni pake toka ulikotoka wewe ulikuwa mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa mtakatifu, maana anasema kabla ya misingi ya dunia kuwepo ulikuwa mtakatifu, kwa sababu ni roho aliyoiumba yeye.
Amen.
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 Akalichagua tumbo utakaloingia kama lilivyochaguliwa tumbo la Bikira Maria kuhifadhi roho wa Mungu, roho wa Mungu Kristo akaingia katika lile tumbo la yule mwanamke.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa mipango.
Amen.
Tunapotoka kutoka katika matumbo ya mama zetu, tunapofika dunia inakushangilia kwamba mtoto umezaliwa, lakini Mungu anakuwa na mpango na wewe, mpango mtakatifu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali fulani neno linasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kumbe sikuwa mzabibu mwitu, hukuwa mzabibu mwitu. Kama umekuwa mzabibu mwitu, umejigeuza mwenyewe.
Amen.
Lakini machoni pa Mungu you are holy. Wewe ni mtakatifu.
Amen. Amen.
Anataka uishi maisha matakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Amen. Amen.
Mimi nikifika hapo nasikia kulia ndani ya moyo wangu.
Amen.
Ninapokwenda kinyume na Mungu nasema hivi, tatizo langu ni nini?
Amen.
Tatizo langu ni nini? Kwa nini nifikie kuwaza hivyo? Kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini niende kinyume na origin yangu? Kwa nini origin yangu mimi, mwanzo wangu mimi Lucy ni utakatifu.
Amen.
Amen.
Adam na Hawa walipoharibu ule utakatifu ambao Mungu aliwapa, oh, ilimsononesha Mungu.
Amen. Amen.
Oh my God. Ikamsononesha Mungu, hata na wao wenyewe wakatafuta vitu wakajifunika funika, kwa sababu waliona sasa ule uhalisia wetu, origin yetu tumeiharibu, tumekwenda kinyume na Mungu.
Amen. Amen.
Lakini bado Mungu akasema hayo majani hapana, akawatengenezea ile ngozi ili angalau
Amen. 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 Amen.
Amen.
machoni pa Mungu warudi kwenye utakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kisa ambacho kilimfanya Mungu akae atafute wa kumtuma duniani kuturudishia ile origin yetu, utakatifu.
Amen. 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 Amen.
Kumbuka ilikuwa kwamba nimebeba chupa ya maji mkono huu, na huku nimebeba chupa ya juisi nyekundu, kumbe ni damu ya Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Naingia nayo magereza.
Amen.
Nimeingia magereza, nikaonyeshwa watu wawili.
Amen.
Mmoja mwanangu wa kuzaa amesimama ukingoni mwa shimo namna hii kwamba anatumbukia wakati wowote.
Amen. Amen. Amen.
Nilipomwita Devi hakutaka hata kugeuka.
Ndio.
Na ndio mpaka leo hana wokovu.
Amen.
Na ndio mpaka leo hata kanisani haendi.
Amen.
Na ndio mpaka leo nalia naye.
Amen.
Kila mara, sio kila mara ninapoomba ninamchukua namrudisha tumboni, nasema Mungu yuko, nimebeba mimba ya Devi, nimemzaa akiwa mtakatifu, lakini Bwana mbona hayuko kama Lakini Bwana ananikumbusha.
Amen. Amen.
Makosa ambayo baadaye yanakuja kutugharimu.
Amen.
Nilizaa nikiwa binti mdogo, miaka 20.
Amen.
Niko chuo kikuu.
Amen.
Nikiwa peke yangu.
Amen.
Nimetoka hospitali nimerudi.
Amen.
Mahali ambapo nilipanga chumba.
Amen.
Hakuwepo mtu wa kunikanda.
Amen.
Hakuwepo mtu wa kunipikia uji.
Amen.
Hakuwepo mtu yoyote isipokuwa akatokeza mama mwenye nyumba ambaye ni Muislamu.
Amen.
Akaenda akaita Muislamu.
Amen.
Akamchukua mwanangu.
Amen.
Nikampa.
Amen.
Sikuwa nimeokoka.
Amen.
Sikuwa najua sana mambo ya Mungu.
Amen.
Lakini ndani dhamira kama ilivyo dhamira yako hata sasa hivi ikaniambia unachofanya sio.
Amen.
Lakini nikaendelea nikampa.
Amen.
Wakaanza alhamdulillah alhamdulillah.
Amen.
Wakamwombea yule mtoto.
Amen.
Wakanirudishia.
Amen.
Ni shida mpaka leo.
Amen.
Ninaomba, ninatubu, ninaomba, ninatubu.
Amen.
Naamini siku moja Bwana atanitoa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kosa nililifanya mimi kwa kumkabidhi kwa kiti shetani.
Amen. Amen. Amen.
Mambo mangapi umeyakabidhi kwa shetani?
Amen.
Kwa kujua au kwa kutokujua?
Amen.
Mambo mangapi? Wakati mwingine unahangaika sasa hivi, mbona hivi, mbona vile, mbona vile. Ulienda kwa waganga wangapi? Mengine ulijikabidhi mwenyewe, mengine wazazi walikukabidhi, mengine ulipelekwa na marafiki.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe uliingia mahali ukaweka agano kama lile agano nililoweka mimi na mtoto wangu na shetani.
Amen. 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 Amen.
Mungu anaongea.
Amen.
Hakuna mtu atasema mimi nilikuwa bado sijaokoka. Mimi nilikuwa sijaokoka.
Amen.
Enzi hizo mwaka 77.
Amen.
Sikuwa nimeokoka. Kanisani kwenyewe ilikuwa patashika nguo kuchanika.
Amen.
Lakini nikafanya kitu, Mungu akasema hapana, hapana.
Amen. Amen.
Kama ukusikia kasome Warumi sura ya 2.
Amen. Amen.
Inazungumza kwa habari ya kwamba wako watu watahukumiwa, watasema hatukusikia habari ya Yesu, hatukujua hili, lakini dhamira zao zitawashitaki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ninapoomba kwa ajili yake, ninaomba kwa sababu najua nilifanya uovu machoni pa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe hata hii kazi ninayoifanya sasa ni yale maji na ile juisi nyekundu niliyopeleka wapi?
Amen.
Kwa magereza. Magereza ni watu ambao wanafungwa wenye uovu wao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndicho kitu Mungu alichonipa. Haleluya.
Amen.
Na nikaanza nikafikiri kwamba ngoja niwe naenda magereza. Nikawa naenda magereza na hubiri na hubiri. Magereza Isanga pale, naingia ndani na hubiri na hubiri kwa huku ambao wako Konde mdi, na hubiri huku na hubiri kule. Nafikiri ndicho Mungu alichoniitia. Lakini ni pamoja na wale, pamoja na watu wengine.
Amen.
Ili tuje turudi katika origini yetu ya utakatifu kama Mungu alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu unatutofautisha sisi na watu wengine.
Amen. Amen.
Jana wakati tunakuja kwenye hilo basi, ghafla tu nikajikuta na Nena kwa lugha na nena kwa lugha na nena, nikamwambia nini Roho Mtakatifu, basi wewe unajua.
Amen.
Nikanena, nikanena, nikanena. Hapa tulipokuwa tumekaa kulikuwa na kondakta nafikiri yule. Nimenena sio kwa sauti.
Amen.
Ghafla yule kondakta akageuka akaniangalia kwa macho ya hasira. Mimi nikaendelea.
Amen.
Tumeshuka hapo, kanishikia begi langu, namsemesha kwa upendo, amenikasirikia.
Amen. Amen.
Nikauliza, huyu mtoto vipi? Kwa nini ananikasirikia bibi kizee kama mimi? Tatizo lake nini?
Amen.
Mpaka ananipa begi langu. Baadaye nikakumbuka yale maombi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametuita kuwa watakatifu.
Amen.
Pale tunapoomba katika utakatifu.
Amen.
Kama tunapocheza hapa, tunacheza katika utakatifu.
Amen. Amen.
Kama tunapoabudu hapa, tunaabudu katika utakatifu.
Amen. Amen.
Mambo yanakwenda katika mpango ambao Mungu
Amen. Amen.
Usicheze tu namna hii mradi umesikia mdundo. Maana kuna kucheza
Amen.
mwili wenyewe tu unaenda hata hujauambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujamwona mtoto ana miezi 6 amekaa, lakini ukipigwa unamwona yuko.
Amen. Amen.
Anafuata, utafikiri alifundishwa na mtu. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka mwisho mwenyewe anashangilia, yuko hapo chini anakwenda anakwenda anakwenda. He? Sasa yule anacheza katika roho, anacheza mdundo. Haleluya.
Amen.
Usiwe kama mtoto wa miezi 6 anayesikia mdundo wa nyimbo za Mungu, lakini kumbe hayuko hapo, anajitikisa, anajitikisa. Mimi namuona. God has called us to be holy. Mungu ametuita tuwe watakatifu, tuwe watakatifu. Na kila kitu tunachokifanya tuwe katika utakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nimetengwa.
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 Kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Kwa ajili Ya utukufu wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu ni mtakatifu na anasema mimi ni mtakatifu, haoni aibu kusema mimi ni mtakatifu.
Ndio.
Anamaanisha kwamba mimi Mungu nimejitenga.
Amen.
Mimi Mungu nimejitenga.
Nimejitenga.
Hakuna anayeweza kunigusa.
Amen. Amen.
Hakuna anayeweza kunifanya chochote.
Amen. Amen.
Mimi ni mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu ya utakatifu nilionao, kitu ambacho si kitakatifu hakiwezi kunisogelea.
Amen. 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 Amen.
Najiuliza, hawa akina Meshaki, Abednego na wenzake walipokataa kuabudu ile sanamu,
Amen.
tanuru likatengenezwa moto mara 7.
Amen.
Wakafungwa.
Amen.
Wakatupwa kwenye tanuru.
Amen.
Wale waliowatupa kwenye tanuru, moto ukawalamba wakafa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kwa nini hawa walikufa, wale wa ndani hawakufa? Shajiuliza hilo swali.
Amen.
Kaba.
Amen.
Moto ni ule ule.
Amen.
Mara 7.
Amen.
Hawa wametupwa.
Amen.
Hata unywele haukuungua.
Amen.
Kilichoungua ajabu napo kamba ndo zilikatika wakatembea.
Amen.
Lakini wao ni wazima.
Amen.
Wale waliowatupa wakaungua.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu ya utakatifu uliokuwa ndani ya wale vijana kwa kukataa kuabudu sanamu, wakajikuta wao wana utakatifu ule wa Mungu, ambao utakatifu wa Mungu una nguvu kuliko moto wa mwanadamu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini moto ule ule mfalme akaenda akachungulia, haukumuua.
Amen. Amen.
Why? Ili aje atangaze matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine.
Amen. Amen. Amen.
Ninamkosea Mungu, lakini Mungu haniunguzi, ananipa nafasi ili niweze kujitakasa mbele zake.
Amen. Amen.
Amen.
Na anasema nataka arudie kwenye origini yake.
Amen.
Unapata roho ya toba.
Amen.
Unatubu.
Amen.
Moto wa Mungu unaunguza yale maovu.
Amen. Amen.
Unarudi katika nuru.
Amen.
Kwa maana giza haliwezi kushinda nuru ambaye ni Kristo aliyeko ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Anakupa nafasi.
Amen.
Mungu sio dhalimu.
Amen.
He is holy, ni mtakatifu.
Amen.
Lakini anataka uwe mtakatifu kwa sababu amesema kama vile alivyokuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake.
Amen.
Wako watu, sio mimi nasema, si kusoma maandiko.
Amen. Amen. Amen.
Wako watu ambao Yesu mwenyewe alisema nyinyi hamwezi.
Amen. Amen.
Yaani kama vile hamwezi okolewa nyinyi.
Amen.
Aliwaambia Mafarisayo.
Amen.
Na akawaambia kwa sababu nyinyi baba yenu ni nani?
Amen. Amen. Ni shetani.
Ukiona mtu unakazana kumwambia kila siku, kila siku, kila siku, hataki, pengine origini yake ni shetani.
Amen.
Kama wakati haujafika, naogopa sana hapo.
Amen. Amen.
Huwa nafikaga maombi nasema Mungu, isije ukaniambia kama Mafarisayo kwamba mimi baba yangu ni shetani. Hapana baba.
Amina.
Hapana. Tafadhali na kuomba Mungu.
Amina.
Origini yako kaa ukitafakari kwa ufahamu, kwa maarifa ya Roho Mtakatifu kwamba wewe asili yako kabla ya misingi ya dunia kuwepo ni utakatifu.
Amen.
Utajikuta wewe hata kama ulimi umeteleza ukasema uongo, unamaliza uongo hapo hapo unasema Mungu ni rehemu, huo ni uongo.
Amen. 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 Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Tunasemaga uongo mara nyingi. Uongo eh? Yaani unateleza tu chwa. Lakini ukishateleza tu Roho Mtakatifu yuko mlangoni, wewe si uongo. Kweli naomba nirehemu, naomba nirehemu, huo ni uongo.
Amen.
Kuna watu wanashuhudiaga hata madhabahuni uongo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Shetani ni baba wa uongo.
Amen.
Shetani anataka siku zote akuondoe. Mimi husema kwamba shetani akikuona unataka kufunga goli, anakuvuta bukta. Akikuvuta bukta, wewe unapandisha bukta, goli haufungi.
Amen.
Mara ngapi unavutwa bukta na shetani?
Amen.
Na unakosea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila utakatifu hauwezi kuingia mbinguni.
Amen.
Hauwezi kumuona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12. Roho Mtakatifu sijui nahubiri kama unavyotaka. Wewe. Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Amen.
Kwa hiyo utakatifu unatafutwa kwa bidii, mchungaji.
Amina.
Kwa bidii.
Amen.
Unajifanyia postmortem ukienda kulala, ukiamka.
Amen.
Mimi hata niote ndoto chafu chafu usiku, nikiamka asubuhi, Baba, naomba utakaso.
Amen.
Naomba unirehemu.
Amen.
Naomba unisamehe.
Amen.
Mandoto yale niliyoyaota, mandoto yale ni dhambi vile vile.
Amen. Amen.
Kwa sababu mwanadamu ameumbwa mwili, nafsi na roho.
Amen.
Kama nafsi yangu ilikubaliana na ujinga ule, basi mimi ni mdhambi.
Amen.
Tuko madhabahuni.
Amen.
Ukiota ndoto chafu, ukiamka asubuhi, mwili wako unaendana na ndoto ile uliyoiota.
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Utaitafakari Mwili wako utarespond, roho utaifinya.
Amen.
Lakini ukiomba rehema, kwa sababu shetani ni mwovu, neno la Mungu linasema hata wakati mumelala alikuja akapanda nini?
Mbegu.
Tena sio mbegu ya kawaida, magugu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini akutafute usingizini akupandishie hayo magugu? Kwa sababu anataka uondokane na nini? Na utakatifu wako.
Amen.
Nilikuwaga na binti mmoja wa kazi, na hii inawapata mabinti wengi wakiwa katika kipindi wanataka kuolewa. Mama, nimeota fulani ndio ananioa. Fulani anakuoa nimeota.
Sema tupone, sema tupone.
Kweli. Hii ni ndoto ya kweli. Sasa hivi wewe ni mama mchungaji.
Amen. Amen.
Umeota hivyo eh. Mara kijana akawa anakuja. Hey, mara tukaanza vikao. Mimi Roho Mungu ananiambia hapana.
Amen.
Sio.
Amen.
Lakini binti keshafikia hapo umweleze.
Amen.
Wewe ingia tu kwenye magoti.
Amen.
Namwambia Katerina, mbona mimi naona sio?
Amen.
Ah, sasa mama sijui mimi nini. Haya tukaanza vikao. Miaka hiyo ya nyuma huko, sasa hivi yani mama mchungaji ana watoto mpaka kumaliza chuo kikuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio tumeokoka okoka, wokovu umeingia ingia miaka ilikuwa miaka ya 80. Haya. Nikamwambia Katerina, mimi nakuomba kitu kimoja.
Amen.
Hebu funga siku 3 kavu.
Amen.
Funga siku 3 kavu. Muulize Mungu. Haya, tushanunua na gunia la mchele, tushapokea pokea vitu vya watu, harusi inataka kufungwa bado mwezi.
Amen.
Haya, kafunga siku ya 3 anakuja analia kwangu, mama sio, mama sio, sio huyo. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Michele ndio iko ndani tunakula au? Mama mimi sijui. Hata unikate labda hata mshahara nirudishe kidogo kidogo hivyo vitu. Huyu sio. Wamama walokole.
Amen.
Tunaanza. Unamsikiliza huyo bosi wako. Huyo bosi wako anataka uendelee kukaa hapo ili umfanyie kazi, umlelee watoto. Nikasema, nikaambia Mungu niletee msichana, niletee msichana. Nikapata msichana mwingine akawepo. Wakakosa la kusema.
Amen.
Nikasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia jifungie chumbani. Wanakuja wamama walokole, hodi karibu, unajua hilo ni pepo tu, unajua hiyo ni roho chafu tu, unajua sijui vitu gani, Mungu hawezi akakuonyesha. Kumbe wamejionyesha wenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani akawapangia magugu. Basi yule kijana akaondoka kaenda kwao. Alipokwenda kwao kule kule, yani wiki ya kwanza tunapata habari tayari kesha chumbia na ndoa sijui vitu gani, maana tukaanza kusikia mbona alikuwa hivi, mbona alikuwa hivi, mbona alikuwa hivi. Wakarudi, kumbe mama Ruta Bwana alimuonyesha. Haleluya.
Amen.
Ananishukuru mpaka leo.
Amen.
Shetani anaweza akakupandia magugu. Kama sisi watumishi wa Mungu ndio kabisa unapandiwa magugu.
Amen.
Wewe unafikiri ni Roho Mtakatifu, lakini kumbe sio Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Unakwenda kutekeleza, umeharibu.
Amen.
Bwana anauchunga utakatifu wake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomwambia Musa, waambie wana wa Israeli, maana walisema kila siku anasema na wewe, anasema na wewe, kwani sisi hawezi kusema na sisi? Kwani sisi sio watakatifu na sisi? Basi wewe, Mungu akasema nimesikia wanachosema hao.
Amen.
Sasa waambie wafunge siku hizi
3,
wafue na nguo zao.
Amen.
Wasikaribie hata wake zao.
Amen.
Siku 3.
Amen.
Kuna watu kuto kumkaribia mkewe siku 2 tu kesi. Tuko madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema wewe mimi ni mke wangu.
Amen.
Mungu amenipa wewe.
Amen.
Jumapili saa 10 Umeshaanza hodi hodi, mama wa watu anakugumia. Sasa jamani, tutaenda kanisani, wewe ni hodi. Mstari gani unaosema ya kwamba usipige hodi kwa mkeo? Mstari gani? Inatafutwa Wakorinto, msinyimane.
Sema tupone.
Lakini haendelei kule chini kwamba msinyimane isipokuwa kwa maombi. Kule hafiki kule. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakase, wafue na nguo zao, wasikutane hata na wake zao kwa siku 3. Hawa watu wamepewa muda 3 days ya kujitakasa, ya kufanya nini? Bado Mungu akasema, Musa, weka mpaka kwenye huu mlima.
Amen.
Sasa jamani, siku 3. Akasema atakayesogea hapa amekufa.
Amen.
Alijua wa kujitakasa.
Amen.
Simalizi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wenyewe wakajitambua, mlima ulipotikisika wakajua utakatifu wa Mungu. Jamani, sio mchezo.
Amen.
Sio mchezo. Tunajizima data. Tunajizima data. Tunajizima data.
Amen.
Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Anataka tuwe watakatifu kama jinsi yeye alivyo.
Amen. Amen.
Amesema katika Petro wa kwanza, nafikiri tutasoma. Lakini wakamwambia Musa, sasa Bwana wewe unazungumza naye mwenyewe, sisi wewe unatuletea taarifa.
Amen.
Hatuwezi. Kwa nini hawawezi?
Amen.
Wanataka waendelee kujizima data.
Amen.
Na ndivyo tulivyo.
Amen.
Mungu ameniambia nije niwakumbushe utakatifu.
Amen.
Na kipindi kama hiki ndicho tunajichanganya tena. Kuna theolojia zingine zimeshafika zinasema kwamba huwezi kuwa mtakatifu duniani bwana.
Amen.
Kuna mtu unaweza kuwa mtakatifu duniani na mtu akikupiga swali la ghafla, wewe mtakatifu. Mtakatifu. Huendi moja kwa moja, mimi ni mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu kuna kakitu kana kusogea mtakatifu, wewe jana ulikuwa wapi?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini through Holy Spirit, kwa kumfuata Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi hata kama nimesikia kale wewe jana ulisengenya wewe. Mimi ni mtakatifu.
Amen.
Nikitoka hapo Bwana umesema mimi ni mtakatifu ndani yako wewe. Mimi ni mtakatifu ndani yako wewe.
Amen.
Kale kadhambi kakusengenya, Baba naomba rehema.
Amen.
Sijaendelea na utakatifu wako.
Umeendelea nao.
Mungu anachotaka ufahamu wako.
Amen.
Your consciousness.
Amen.
Dhamira yako.
Amen.
Wakati wote.
Amen.
Uwe tayari.
Amen.
Kusikia kosa hili hapa.
Amen.
Unatubu. Kosa hili hapa unatubu.
Amen.
Hiyo ndio standard Mungu anaitaka.
Amen.
Ndio unyenyekevu.
Amen.
Ndio ni kama wale wanaokimbia wale on your marks wanakaaga hivi. Mgongo sina. On your marks get set, anasikiliza.
Amen.
Mwingine hapa hajaipigwa yeye kakimbia, anamwambia rudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi simlaumu, maana kichwani mwake anangojelea ile paa kama imechelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka wakati wote dhamira yangu, dhamira yako iwe on your marks.
Amen. Amen.
Kagugu kakiingia roho toka nje katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ukijizoeza kama inavyosema katika Petro.
Amen.
Kuna mahali anasema kuna mioyo imezowezwa dhambi.
Amen.
Lakini kama kuna mioyo iliyozoezwa dhambi, basi kuna mioyo iliyozoezwa utakatifu.
Amen.
Na nani anazoeza? We mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amen.
Wanasemaga huko mjini, wanasema ukisengenya na mchungaji Bruce mwenzako ataenda mbinguni, wewe utabaki. Kwa sababu mimi nikitoka pale naanza kuwaza, jamani, sasa huyu kwa nini sikusema haya maneno?
Mwenyewe akiwepo. Si nimemsengenya huyu? Nakuja mchungaji Kavilwa. Yaani unajua jana sisi tulikuwa tunaongea kwamba wewe mchungaji bwana mambo yako hivi na hivi na nimemaliza.
Amen. Amen.
Utabaki mwenyewe na usengenyaji wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini natafuta wakati wote kukesha, kumpendeza Mungu, kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo.
Amen.
Sisemi hatumkosei Mungu.
Amen.
Tunamkosea.
Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu achunguzae mioyo yetu na nia zetu.
Amen.
Clean yourself kila wakati, wewe safishe tu.
Amen.
Jitakase tu.
Amen.
Jitakase kama utaonekana mjinga potelea mbali.
Amen. Amen.
Wakati wote nataka kuwa kama Mungu alivyo.
Amen. Amen.
Unaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine wanaona aibu kuonekana watakatifu.
Amen.
Unakubaliana na mimi?
Amen.
Wako. Na shemeji yangu mmoja ni ofisa mkubwa huko.
Amen.
Wakati ule wa enzi za mwenda zake alikuwa amesema hivi vikao hamna posho, hamna hiki, hamna kile, hamna kile, lakini watu wanatafuta kila njia wapate hizo posho hizo.
Amen.
Na yeye ni bosi bosi huko.
Amen.
Ameokoka.
Amen.
Akaniambia, shemeji, iko kazi. Unajua wenzio kweli wanatengeneza vikao, wakati mwingine hauna sababu ya kutengeneza vikao, lakini wanatengeneza vikao ili wakapeane nini hizo posho, na wewe umo. Sasa shemeji, utaikataa hiyo posho? Ukikataa wenzako watakuona hufai. Na sisi tunachokiona ni kwamba tunaona kwamba wale wengine wana nguvu kuliko Mungu wetu. Unaona Mungu hata nitetea. Utakatifu. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa pili. Na mstari wa 9, samahani. Anasema, tuanze mstari wa 8. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Amen.
Unauona utakatifu ulivyo rahisi hapo?
Amen.
Sio kama mimi niwezavyo, sio kama mimi nipendavyo, bali kwa sababu ya yeye aliyekufa msalabani, Yesu Kristo akakuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya makusudi yake yeye na neema yake yeye, utalazimika kuwa mtakatifu weza unataka au hautaki, kwa sababu yumo ndani yako, anakuendesha, anakuendesha. Haleluya.
Amen.
Anakuendesha. Huwa naambia watu, unapoendesha gari, si madereva, wakati mwingine hata zile sijui sign wanahitaji yale wanaweka stop, si ufanya nini, wakati mwingine tunapita tu, tunapita, lakini traffic akikaa ndani ya gari lile utaziona zote. Hujanielewa? Sinaendesha traffic ameniomba lift, anakaa hapo kwanza, akikaa hapo unaanza jamani, sasa hapa. Siku moja nilimpa lift traffic, hata ninaposhika usukani, wewe mama, usukani haushikwagi hivyo.
Weka mikono hivi na huu mkono hivi, kwa sababu ukifanya hivi unaweza sijui hata angalia umevaa, oh, nani kakwambia champali? Huwa tuendeshaji gari, umevaa champali, unataka kuweka gia inafyatua namna hii, utaongeza moto au utakanyaga breki visivyo. Sasa traffic akikaa mle ndani, unaendesha wewe kwa utaratibu, unaangalia hapa spidi ngapi, 50, umeona unapunguza mpaka 45. Traffic si yumo ndani. Sasa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba ni trafiki aliyoko ndani yako.
Amen. Kristo.
Utakapo spidi, Roho Mtakatifu anakuambia punguza. Utakapofanya hivi, hapo hapana. Sasa huwa nasema tunajizima data. Trafiki yumo ndani, anakwambia hapana, wewe unaongeza. Ndio uharibifu unapotokea katika maisha yetu ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Mimi nimetumwa niseme habari ya utakatifu. Utakatifu ndani ya kanisa sasa hivi kama tukipimwa kipima joto, sijui umeshuka. Umeshuka. Tumefuatisha namna ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Tumefuatisha namna ya dunia hii. Kwa kweli huko ICU unahemea mipira. Utakatifu. Na umesababisha hata wokovu umekuwa dini. Haleluya.
Amen.
Umekuwa dini. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukiwa na imani ndani ya Kristo, maana peke yako utakatifu huwezi. Huwezi, hata mimi siwezi. Kuna vitu natamani na mimi nivifanye vya duniani. Anacheka. Nakwambia kuna vitu vya kidunia nafsi inatamani ufanye. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiria watu ama makanisani bado wanakwenda kutoa kafara watoto wao watajirike ni nini? Si mambo ya dunia yameiga. Watu ama makanisani wanajiunga na mafrimason. Si nafsi imetamani vya dunia. Tunahukumiwa sisi wachungaji wengi, tunaambiwa mpaka wanasema, mpaka mimi naogopaga siku kushika vitambaa. Tukiwaona wameshika vitambaa hivi, hivyo vitambaa sijui vina vitu gani ambavyo tukifanya hivi nyinyi sasa mmechanganyikiwa. Na ni kweli, sio uongo. Wengi wanafanya hivyo. Nilifanya kazi wakati fulani na huduma fulani Bill Clinton Foundation mwaka juzi, si mwaka gani. Kule niliyepangwa naye alikuwa Muislamu. Akanambia, mchungaji, kikanisa chako watu hawaongezekagi. Wenzio kule wana vitambaa kule Uarabuni, wakienda wanapewa vile vitambaa, ukishika sijui ukifanyaje, sijui wenyewe ukifanya hivi basi wale watu yani na miujiza na kuchanganyikiwa, na wengine wanakuja na wengine wanakuja, unajaza kanisa. Nikamwambia ili nipate nini? Sadaka. Nikamwambia Mudi, mimi hiyo kazi sifanyi. Kwa sababu hata nikiwajaza humo kanisani nawapeleka wapi? Mimi sina mbingu. Nawapeleka wapi? Wakija wawili hao hao, wakija 100 hao hao.
Amen.
Maana anayeokoa sio mimi.
Ndio.
Ni Yesu Kristo ndiye anayeokoa. Akiona fungu langu mimi ni watu 10 hao hao, twende nao mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu ni utakatifu ndani ya Yesu Kristo. Na hicho kitambaa niliona klipu siku moja, lakini walikuwa wanafanya Waislamu. Wamechukua hicho kitambaa, akipita akifanya namna hii, majini yalivyokuwa yanalipuka. Nikasema sasa hao wamejiaibisha wenyewe. Yaani ule mkutano wote wa hao wote ni wanaojitupa, wanaogaragara, wanaofunua nguo, wanaofanya mkutano mzima. Nini wameweka, sio walichokiweka huko kwenye vitambaa. Mimi bwana mchungaji, tutafute utakatifu.
Amina.
Ule utakatifu mimi nikihangaika kuupata utakatifu kama vile alivyosema jitahidini Na amani na watu wote na huo utakatifu. Mungu atawaleta wale anaoona kwamba wakienda pale watabadilika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa yeye. Hakuna utakatifu nje ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha kabla ya Yesu nayo yana raha zake vile vile, ila mwisho wake ndo mbaya. Mwisho wake ni moto. Mwisho wake ni kuaibika. Mwisho wake ni kukataliwa. Kama ulize Samsoni, mnadhiri wa watu, akatamani vya dunia. Kazi aliyopewa, sina muda kusoma hiyo mistari sasa hivi. Kazi aliyopewa na Mungu ya kuwamaliza Wafilisti, kwa nguvu ile Mungu aliyompa angeweza kuwamaliza Wafilisti, sio kwa kwenda kubembelezwa kwenye mapaja. Sio maneno yangu jamani, ndio Biblia imeandika.
Amen.
Mchungaji, nasema uongo?
Ni kweli.
Neno linasema Samsoni alikuwa analazwa kwenye mapaja ya Dalila akichezesha namna hii. Samsoni analala tu. Nguvu zako nini? Nguvu za nywele. Amina. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini Mungu alimpa zile nywele? Zile nywele ndizo nguvu aliyomwekea kwa ajili ya kuwapatiliza Wafilisti, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujilipizia kisasi kwa Wafilisti. Anointing ulio nayo mchungaji, anointing ulio nayo ndio nguvu itakayoweza kulipa kisasi cha Mungu kwa watu, sio kwa kujilaza kwenye mapaja.
Kaya. Oh, sakaya.
God is holy. Mungu ni mtakatifu, hawezi kunipa kazi ambayo itanishinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya Kristo ndio tunapata utakatifu na ukombozi. Nataka kwenda nimalizie. Oh my God. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anao utakatifu mpaka malaika wanakaa wanamwimbia utakatifu, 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 utakatifu. Yaani wanaochochea utakatifu. Hebu soma Isaya. Hebu soma Isaya 6. Tamani utakatifu wa Mungu. Isaya 6 na mstari ule wa 3. Ama nianze mstari wa kwanza. Anasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Unajua hata ukiwa kwenye maombi wakati mwingine ukikosa cha wewe kuwa malaika au huna cha kusema, unajifanya wewe ni wale maserafi. Unasema, Mungu, mikono yangu nafunika macho yangu, hayastahili hata kukuona. Baba, hata mabawa mengine nafunika miguu yangu, maana imekwenda hata sehemu zisizo. Na haya ya katikati naruka. Baba, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Dunia yote imejaa utukufu wako. Oh, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
Wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni mtakatifu, hata macho yangu hayawezi kukuangalia. Wewe ni mtakatifu, umejaa utukufu. Mimi nakwambia utaona ufuriko wa maombi, kwa sababu unaukaribisha utakatifu wa Mungu ambao unafunika uovu wako, maana unamsifu yeye aliye mkuu, ambao dunia yote imejaa utukufu.
Amen. Amen.
Usione kwamba maovu yanaongezeka ama nini, usifikiri kwamba utukufu wa Mungu haumo. Umo, umo, umo. Maana neno la Mungu linasema Mungu alipokuwa anaiumba dunia, dunia ilikuwa giza giza, maana Roho Mtakatifu alitulia juu ya maji. Roho Mtakatifu ni nuru, dunia itakuwaje giza? Ni maovu. Lakini aliposema na iwe nuru, nuru ikatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifuatishe namna ya dunia hii. Just be holy. Upotezi kitu kwa kuwa mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa napenda mziki wewe. Ilibidi Mungu anionyeshe maono. Muziki, muziki, muziki. Ukidunda nafanya kujibana nisi. Siku moja nikalala nikaota. Unapigwa mziki, unapigwa mziki, unadundwa, lakini ghafla ukageuka kuwa ni kwaya kwenye jukwaa. Kwamba Mungu anasema huku toka, njoo huku. Haleluya.
Amen.
Mbona huku kuna mdundo leo tumecheza hapa basi tu uzee nikachoka haraka. Mbona tunacheza na huku unamsifu Mungu? Unajua ndani ya nyimbo za dunia nilikwendaga Australia, nikajaga kanda zenyewe za kizamani zile, sijui siku hizi kama hata vyombo vya kupiga navyo hamna. Wakasema ndani ya mziki wa dunia nyuma yake anatukuzwa shetani. Ndio maana unaona watu wanalipuka. Yeah, yani unapigwa ule mziki, we unasikia yale maneno unayoyasikia, na maneno mengi ukiyachunguza ni matusi. Ni matusi, ni uharibifu, ni uvuvio. Sasa nyuma yake kule ukisikiliza kwa vyombo fulani, ile kanda mimi nilikuwa nayo, unasikia kabisa maneno ya kumtukuza shetani. Na Mungu anasema kwenye maandiko watakufa kwenye matapishi yao. Ukichunguza wapiga mziki maarufu wanakufa vifo vya ovu sana. Wewe unafikiri unacheza wimbo, nilikuwa na mimi kuna wimbo fulani ulikuwa unapigwaga, nikauimba, mjukuu wangu akasikia akasema, we bibi usiimbe hivyo.
Amen.
Nikamwambia si ndio wanasema? So anasema, akasema hawasemi hivyo kwanza. Nikasema wanasema, nikasema Mungu wangu takasa huu ulimi. Takasa huu ulimi. Mungu anaposema kitu usikipende, usikitamani, usifikiri kwamba Mungu anakunyanyasa. Tatizo letu tunaona Mungu anatufanyaje? Anatunyanyasa. Dunia imeshaharibika. Hebu kubali. Hapo enda kumaliza, kubali kutengwa. Mdogo wangu mmoja yuko Ulaya huko, kaolewa huko. Anasema dada, hii dunia sasa imeshaharibika. Huku Ujerumani sasa hivi wanaruhusiwa watembee na bangi, wavute bangi barabarani tu. Unavuta tu, unavuta, hamna shida. Mbunge mmoja mimi namuita mjinga fulani huko naye akasema hapa Tanzania ruhusuni bangi. Mbunge unaenda kusema bungeni ruhusiwe bangi. Akasema mwenyewe mvutaji yule kwanza. Wewe utasemaje maneno ya namna hiyo wakati una watoto? Wakati unajua kwamba bangi inaharibu fahamu za mtu, ubongo wa mtu. Wakati unajua kabisa bangi inaharibu kizazi. Wakati unajua kabisa miaka ya mbele vijana wetu watakosa hata nguvu za kiume. Unasema ruhusu bangi? Ni akili hiyo? Shetani ametawala. Kubali kutengwa.
Amen.
Kubali kutengwa.
Amen.
Kubali kutengwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ni mtakatifu. Mtakatifu wa Danieli akatumbukizwa kwenye Sijui la simba, simba wote wakawa wanamsindikiza kwa sababu ya utakatifu wa Danieli. Wana njaa lakini midomo imefungwa.
Sema.
Because of the holiness aliyokuwa nayo Danieli. Utakatifu unakupa sifa. Utakatifu unakupa amani. Utakatifu unakupa nguvu. Utakatifu unakupa kibali. Karibu mchungaji.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Pigie Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Rabakashata. Simama pale ulipo. Umesikia kwa habari ya utakatifu. Inawezekana kuna mahali hukuwa sawa kwenye eneo lako. Andiko nasema tafuteni kwa bidii kuwa na utakatifu, kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Amekueleza Danieli waliishi kwenye tanuru ya moto kwa sababu walikuwa ni watakatifu. Mtakatifu haondolewi na kibaya. Kibaya kinaondoa waliokuandalia. Kwa hiyo kumbe utakatifu unaofanya waliokuandalia mabaya wapotee wenyewe. Utakatifu unakufanya uweze kuishi kwenye walichofikiri kitakuondoa, kwenye walichofikiri kitakuua, kwenye walichofikiri kitakuangamiza. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia sauti yako.
Nimesikia sauti
Bwana, siku hii ya leo umekuja kunirudisha mahali uliponiandalia, mahali ulipopakusudia. Maana makusudi yako yamejaa utakatifu, yamejaa utakatifu, yamejaa utakatifu. Nami mchana wa leo, nami mchana wa leo, kwa neno lako hili umekuja kunirudisha kwenye ile asili ulioniandalia, kwenye lile kusudi ulioniandalia, lililojaa utakatifu, lililojaa utakatifu, lililojaa utakatifu. Nami mchana wa leo ninajipatanisha na ile neema yako, neema ya utakatifu, neema ya utakatifu isiyoruhusu mabaya, isiyoruhusu magonjwa, isiyoruhusu umaskini, isiyoruhusu aibu, isiyoruhusu maangamizi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Baba, ulio mtakatifu, ulio mtakatifu, umenipatia neno lako ambalo ni utakatifu wako, ambalo ni utakatifu wako unaloliangalia siku zote, ili kulitimiza, ili kulitimiza, ili kulitimiza. Na mchana wa leo umenituma kwangu, umenituma kwangu ili kutimiza ule utakatifu wako katika dunia hii, ili kutimiza ule utakatifu wa kanisa lako, ule utakatifu wa kanisa lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajipatanisha, ninajipatanisha mimi na nafsi yangu, mimi na kinywa changu, mimi na ufahamu wangu, mimi na ufahamu wangu, mimi na ufahamu wangu, mimi na mwili wangu ambao ulikosa ule utakatifu. Yesu umesema, Yesu umesema, Yesu umesema katika neno lako kwenye kitabu cha Yohana ile sura 17, ile sura 17 mstari wa 17, mstari wa 17, ya kuwa kweli yako inatakasa, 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 inatakasa. Kwa lile neno lako nililolisikia, ninaomba Bwana usiniache, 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 usiniache. Kwa kuwa neno lako, kwa kuwa neno lako linatakasa, linatakasa, linaondoa mabaya, linaondoa uchafu, linaondoa kasoro, linaondoa kasoro, linaondoa magonjwa, linaondoa aibu, linaondoa aibu, linafuta aibu. Mchana wa leo umekuja Bwana kufuta kasoro za kanisa lako, kufuta kasoro za watoto wako, kufuta kasoro za vinywa vyao, kufuta kasoro za ufahamu wao, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakase Bwana, nitakase Bwana, mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, mimi na mume wangu.
Mpaka nimetimiza makusudio yako.